Shughuli ya kuandaa bajeti ya taifa ya mwaka huu inakumbwa na hatari ya kusambaratika baada ya wabunge kuchelewa kupitisha miswada miwili muhimu ambayo itatoa nafasi ya kuandaliwa kusomwa kwa bajeti hiyo. Uamuzi wa waziri wa fedha Ukur Yatani kusoma bajeti ya mwaka huu mwezi ujao sasa inakumbwa na vizingiti vya kisheria, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Vincent Oduor.
Miezi minne kabla ya uchaguzi mkuu ujao, waziri wa fedha hataweza kusoma bajeti ya taifa ya mwaka huu iwapo bunge halitapitisha mswada wa ugavi wa rasilimali za taifa kati ya serikali ya taifa na serikali ya kaunti na mswada wa mgao wa rasilimali za taifa miongoni mwa serikali za kaunti. Hii ni baada ya Mahakama Kuu mwaka wa 2020 kutoa uamuzi kuwa ni lazima miswada hiyo ipitishwe kwanza. Lakini mswada wa ugavi wa rasilimali ya taifa uliopitishwa na bunge la taifa kwa sasa umekwama katika bunge la Seneti. Kamati ya fedha ya Seneti imeufanyia mabadiliko na kupendekeza mgao kwa serikali za kaunti kuongezwa kutoka shilingi bilioni 370 hadi shilingi bilioni 495. Hata hivyo, sasa maseneta wametishia kusambaratisha safari ya kusomwa kwa bajeti hiyo, wakiishutumu Wizara ya Fedha kwa kutenga shilingi bilioni 7 pekee kama ruzuku kwa serikali za kaunti badala ya shilingi bilioni 39 walizotengewa katika bajeti iliyopo.
Which we believe was a wrong decision by the leader of majority to table division of revenue before mediation on grants is finalized.
There is no way the other house can invoke the process of passing budget before we agree on the share that goes to the counties and the one that goes to the national government. And this has been determined by all the three high courts.
Please help us free this country from those who are still holding a centralized government mentality, the mandarins in the treasury and in State House.
Not continue passing on dollar in this house when a lot of money is already held back by the national government.
Yatani alikuwa amechapisha tarehe 7 mwezi ujao kuwa siku atakayoisoma na kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka huu ya shilingi trilioni 3.3 itakayoanza kutumika mwezi wa Julai. Upande wake, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ameshikilia kuwa iwapo Yatani atasoma bajeti hiyo bila miswada hiyo, atakuwa amekiuka katiba. Sasa mswada huo uliorekebishwa na Seneti utaelekea katika kamati ya maridhiano itakayojumuisha wabunge na maseneta kwa lengo la kuafikiana kuhusu mswada mmoja. Vincent Oduor, NTV.